Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo. Nipo katika moja ya kituo cha mafuta hapa katika mji wa Babati ambapo kuna foleni kubwa ya magari pamoja na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Wengi wanasema kwamba kuanzia asubuhi wamepanga foleni hapa kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya mafuta, lakini katika mji wa Babati unasema kwenye vituo vingine vya mafuta hakuna mafuta, kwa mujibu wao, ambavyo wakifika pale wanaambia kwamba hakuna huduma ya mafuta zaidi ya kituo hiki kimoja ambacho ndicho kinatoa huduma ya mafuta kwa siku ya leo. Wanasema kwamba kukosekana kwa mafuta kumeathiri sana shughuli zao kwa siku ya leo, wengine wakitakiwa kufunga hesabu za bosi na wameshinda hapa sheli kituoni hapa, hawajui kwamba hatimaye itakuwaje kwamba watapata mafuta ama watakosa mafuta. Lakini wengine wanaamini kwamba kwenye vituo vingine mafuta yapo, bali wamiliki wameamua kuficha ama wameamua kuacha kuuza kwa sababu zao ambazo wanazijua wao wenyewe. Kwa hiyo tusubiri tuone hatima itakuja kuwa nini, lakini hapa ndipo ambapo mafuta yanapatikana katika mji wa Babati. Tumezungumza na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, lakini pia hata waendesha magari.
Brother, kwa jina naitwa Juma Ali Salim, napaki mission ya RC pale. Hii tumeshindwa kuelewa hii mzozo wa mafuta shida ni nini sasa? Hii serikali yetu hebu iangalie, maana wengine tumekuja kuanzia saa 4, saa hizi ni saa 8, hii inaenda brother saa 10. 10 dakika 15. Kuanzia saa 4 tuko hapa. Mafuta ndo haya, foleni mpaka kule. Hebu niambie brother, kama ni hivi tunafanyaje kazi sasa? Umeamka asubuhi saa 4 umekuja sheli, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8.
Vituo vya
Hesabu za tajiri hujasema.
mafuta viko vingi, kwa nini hapa?
Viko vingi hapa mjini brother, sio hichi tu. Viko vingi vituo vya mafuta. Lakini ndo kama hivi unavyoona foleni leo. Na hatuelewi sasa hapa mjini mafuta kwetu yapo hamna. Na ni mji mkubwa huu, sasa sijui shida ni nini. Tuelewi sasa Jumatano ya kesho, kesho Jumatano hatujui sasa yeye bei inakuaje. Maana si unajua Tanzania kikubwa uzima mjomba wangu.
Unaathirika vipi sasa, pengine kama unafunga hesabu ya bosi na umeshinda sheli, unafanyaje?
Kama mimi hapa nafunga hesabu ya bosi hapa sawa? Ni 10,000. Sasa kuanzia saa 4 niko hapa sheli. Sasa hivi hapa ndo nitakuwa nikatafute hela. Niweke mafuta nikatafute, naipataje? Leo na kesho nimenyang'anywa pikipiki mkataba. Chanzo ni nini? Serikali ndo kama hivi natuletea mambo kama haya.
Kwa jina naitwa Bakari Rajabu, ni bodaboda wa kijiwe hichi cha Babati na ni mkazi wa Babati, isipokuwa tatizo la sheli zetu za mafuta Babati. Kuna sheli zina mafuta lakini hawauzi. Umesikia eh? Kuna sheli zina mafuta hawauzi kule juu. Mafuta jana yameshushwa. Lakini tumeuziwa dakika 5 10 mafuta hamna. Umeona eh? Lakini ukienda kuangalia hao jamaa wa EWURA sio EWURA wanaopimaga mafuta waenda kuangalia pale. Wangeenda kuangalia wanakuta mafuta yako.
Wewe umekuja saa ngapi hapa?
Mimi hapa nimekuja saa 5.
Na sasa ni saa ngapi?
Hii saa 11 hii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni changamoto, ina maana hamna biashara, hamna kazi. Ni tuko kwenye foleni tu ya mafuta.
Leo umeathirika vipi kukosekana kwa mafuta?
Hasa nimeathirika kwa sababu familia yangu ilikuwa inatakiwa ile leo, sidhani kama watakula kwa sababu ile niliyopata mafuta ndio hii nataka niweke mafuta kuanzia sasa hivi mpaka sasa hivi najua limeisha, ina maana kazi hamna kufanya. Serikali mimi nataka kuiambia kitu kimoja. Hao watu wa EWURA hawa wanatakiwa makini kuangalia hizi hawa jamaa wa sheli. Hawa jamaa wa sheli wana mafuta lakini wanaficha kwa ajili ya bei kupanda kesho. Kesho ndio tarehe ya Jumatano ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kesho mafuta yanapanda, ndio maana wanaficha ili kutumiza si wananchi. Serikali inatakiwa waangalie sana hao viongozi walioweka upande wa EWURA ili waweze kusaidia wananchi. Maana ni unyanyasaji.
Naitwa Aisha Mpozemenya. Mafuta yanatusumbua, ndo kama hivyo foleni, tunashindwa kufanya mambo mengine, tunakuja kwenye foleni ya mafuta. Waangalie namna wanaweza kufanya ili foleni sio kubwa hivi. Wahusika huko.
Babati sheli nyingi, kwa nini hapa?
Hakuna mafuta sehemu zingine. Hakuna mafuta. Mimi nimetoka huko kote nimekosa, tukapata hapa. Nimeona labda wiki iliyopita na mafuta yalikuwa ya shida, leo naona ni shida zaidi maana foleni ni kubwa.
Naitwa Binuri Saidi Kaniki, ni mfanyabiashara wa daladala Magugu Babati. Changamoto iliyopo, mimi nashangaa sheli zinajengwa nyingi, lakini huduma inakuwa sio nzuri. Wameficha mafuta ili wa tarehe 1 kuanzia tarehe 5, yani Jumatano ya mwezi ya mwanzo wa mwezi huwa mafuta yanapanda au yanashuka. Nafikiri kesho mafuta yatapanda, na ndio maana unaona sheli zingine haziuzi mafuta. Yeah.
Wewe kama mfanyabiashara umeathirika vipi pengine ama unaathirika vipi na hicho?
Nimeathirika sana kwa sababu unakuta saizi ningekuta niko kwenye napakia abiria lakini niko kwenye foleni hapa. Naiambia serikalini iangalie, itupe jicho lao huku, waangalie namna gani wanaweza wakawasaidia hao wananchi, kwa sababu pia kuna abiria wanateseka kule.
Gari nyingi hazina mafuta, magari mengi yamepaki, hawana mafuta. Kwa hiyo waangalie namna gani wanaweza wakafanya ili pia na huu uchumi tuendelee kufanyaje kukuza uchumi, maana kama mafuta hamna, maana yake kuna shughuli zingine pia zinalala. Biteko nataka tu niseme sina cha kumwambia yeye, ameona anatakiwa kufanya nini. Yeye ni mtu ambaye alikuwa hayupo kwenye wizara hii ya nishati, lakini anajua nini anachotakiwa kukifanya kwa sasa, ili sasa abalance, ili abalance mambo yakae vizuri.
Naitwa Fue Chedieli, ni afisa biashara halmashauri ya mji wa Babati. Ni kweli tuna shida ya mafuta na hasa wafanyabiashara walioko kwenye mji wangu wanalalamikia kwenye depot ambazo wanachukulia mafuta. Wengine wana mikataba nao lakini wanakuwa hawauzii mafuta kwa wakati. Ndio changamoto kubwa tunayokutana nayo. Lakini wafanyabiashara wa mji wa Babati si kwamba wanataka kuzuia mafuta au wameweka mafuta chini, hapana. Mafuta walionayo wanayauza, na ndio maana unaona pia serikali inafuatilia kwa karibu. Nipo nao tangu asubuhi, tuliamka na vituo viwili vyenye mafuta, kituo cha Meru na kituo hiki cha PM. Meru walimaliza kwenye saa 4, tukaanza na hapa kwenye foleni saa 5. Kama unavyoona hali inaendelea vizuri. Na nikiangalia sasa hivi chini inaweza ikawa kama na lita 3000 hivi tunavyoongea kwa muda huu wa saa 11 hii. Kwa hiyo hali si mbaya sana kwenye mji wetu kama miji mingine, kwa sababu wanaupata huduma ya mafuta kwa bei elekezi, kwa bei inayotakiwa na kwa kiwango kinachotakiwa.